Kujifunza utengenezaji wa biskuti tamu mzuri balaa kama hizi unavyoziona hapa. Hizi ni biskuti hizi hapa tena za maumbo mbalimbali. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama umependa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, Jiandalia Ajira, kina masomo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani na zile zisizokuwa za viwandani. Ina vipimo ya masomo yetu yaliyopo humo, masomo yako mbalimbali, sabuni ya maji, sabuni ya magadi na vitu kadha. Kitabu cha pili ni hiko Sunrise, sabuni ya magadi na tiba. Kitabu hiki ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp. Kina utengenezaji wa sabuni za magadi na pia sabuni za tiba zile za asili, za kahawa, za mkaratusi, za mwani na sabuni kadha wa kadha. Kitabu kingine Sunrise, usindikaji unalipa. Kitabu hiki kimehusu mambo ya usindikaji, ni kama pilipili, achari, kusindika ndimu, peanut butter, viungo, ungalishe na vitu vingine kadha wa kadha. Vitabu vyetu vyote ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp au email. Asante sana, twende kwenye somo la leo. Tunakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza biskuti. Biskuti hizi ni zile biskuti ambazo tutaenda kuziweka kwenye oven ili tuweze kupata biskuti kwa ajili ya biashara. Leo nimejaribu kiasi kidogo tu ili uweze kujifunza na wewe unaweza kujikwamua kiuchumi. Sera yetu inasema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo tumeona hii hapa ni siagi yetu, tunakwenda kuweka sukari. Mimi sukari nitaweka kikombe kimoja. Sukari hii tayari nimesha isaga. Video ya kusaga sukari kutengeneza icing sugar tayari nimesha itengeneza. Kwa hiyo hii sukari nimesha isaga, nitaweka kikombe kimoja, nitaongezea na nusu. Nikishaweka hapa na kwenda kuchanganya. Unaongea hujasave. Endelea hapo, tunachanganya mpaka ichanganyike vizuri. Naipiga vizuri ichanganyike kama hivyo unavyoona. Ukishamaliza hapo, kwenda kuweka yai. Yai letu mimi nitaweka moja, ukitaka unaweza kuweka mawili. Hapa ni mimi nitaweka ladha yangu hii hapa. Hii hapa, hii ni vanilla, naweka kiasi kidogo tu wewe ambacho unakihitaji. Ukishaweka unaendelea kuchanganya. Ila hapa mimi ngoja nitumie nani ile hand mixer ili niweze kuchanganya vizuri. Nachanganya mpaka ichanganyike vizuri. Hapo naendelea mpaka hapa naona tayari kabisa mchanganyiko wetu uko tayari. Kishamaliza hapa tunakwenda kuweka unga. Nakwenda kuweka unga. Mimi na hili hapa kwa ajili ya kuchuja huu unga, nitauchota. Kwa naenda kuweka, nitakuwa naweka kidogo kidogo. Unga nimeweka kiasi kidogo kwanza, afu naanza kuchanganya. Hapa sio lazima utumie hand mixer, hapa unachanganya tu mwenyewe kwa kutumia hii ni spatula yetu hii. Unaona kama hivyo, unachanganya vizuri. Okay, unga wetu saizi kama huu hapo tumeuchanganya, mwishoni tulitumia na mkono kama unavyoona huu hapo. Kwa hiyo huu hapa uko tayari, natakiwa usiwe mwepesi mlaini sana na usiwe mgumu sana. Kwenye huu unaona unahitaji uwe kama hivi. Umeona kama ulivyo hivi? Kwenye biskuti unatakiwa uwe kama hivi. Kwa hiyo saizi hapa tunaenda kutengeneza biskuti zetu.
Hii tunatumia huu mchanganyiko wetu huu, tunatengeneza vibonge vidogo vidogo. Umeona kama hivi. Unaweza ukatengeneza vidogo zaidi au vikubwa zaidi, ndio unavyoamua. Ngoja mimi nitengeneze, nitatengeneza vidogo na vikubwa hivyo, umeona kama hivyo. Nitakuwa nagawa, natengeneza vibonge ambavyo mimi navihitaji vitoke hivyo. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni huo. Okay, sasa hizi hapa ziko tayari. Sasa hizi tunaenda kutumia hii hapa kutengeneza hizo biskuti zetu. Kwa hiyo hii tutaenda kuiweka humu kama mnavyoona, kuna namna ya kuweka. Unaona kama hapo imeshakaa. Kwa hiyo tutaichukua moja, tutaenda kujaribia. Mfano hii sufuria yetu tunachukua moja, hii unaiweka hapa. Hapa unaweza ukaieneza eneza hivi, alafu ukaenda kwenye hii uka press. Uka press iachia hapa. Umeona kama ilivyotokelezea hivyo. Unaichukua nyingine, unaweza ukaweka tu hivi kwa uzoefu, ukaenda hapa uka press, alafu kaiachia hivi. Sasa unaona hapo inavyotokea. Hizi ni pana kidogo, mimi nilihitaji tuziwe pana. Umeona hivyo. Naenda kuweka hapa na press. Umeona hivyo. Ukitoa vibaya umeona inakuwa inayumba pembeni. Ila hakuna mwanzo rahisi, kwa hiyo usikate tamaa kama hivyo. Umeona? Hapo naendelea. Biskuti zetu kama unavyoziona hizi hapo tayari nimeshamaliza zote. Pia kuna zingine hizi hapa, hizi nitaenda kuweka kwenye jiko la mkaa, zile kwenye oven. Kwa hiyo tuangalie hizo style mbili, jinsi ya kuweka kwenye jiko la mkaa au oven. Okay, mimi nilianza kuweka mchanga kama hivyo. Sasa hizi hapa nakwenda kuweka biskuti kwa ndani humu. Karibisha. Hapa tunaenda kuweka biskuti zetu kwa ndani humu kama unavyoona hapa. Nikishamaliza hapa nitazifunika. Isishike, unaweka vizuri isishike pembeni humu. Nitaifunika kwa dakika kadhaa, nitawaambia dakika ngapi kwenye description, alafu nitazisubiria. Na hisi tayari biskuti zetu zinakuwa tayari zimeiva. Mimi nilizima jiko mapema kwa sababu ule mchanga wenyewe unakuwa na nini? Na joto. Unaona? Wow, fantastic, biskuti zimetokelezea hivi. Kwa hiyo hapa nainua, naitoa hii kwa sababu inakuwa na moto mkali sana. Hapo na joto kali sana. Kwa hiyo cha kufanya hapa mimi natumia hii hapa kuinulia hii nani yangu. Wewe unaweza kutumia mbinu yoyote ile kutoa. Haya, hizi hapa tunaenda kuziweka kwenye hii bakuli yetu hii hapa. Biskuti zetu hizi ndio zile ambazo tumezipika kwa jiko la gesi. Hizi hapa zimetoka vizuri kabisa kama unavyoziona hapo. Unaona hizi, unaona ziko safi sana. Fantastic. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Kwa majina naitwa Mwalimu Salanga. Asante.